A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ndugu zangu katika iman, tupo tena Mkuranga, Dar es Salaam, hapa tulipoitwa siku nyuma zilizopita kuja kuangalia eneo kubwa walilopata ndugu zetu Waislamu wa hapa Mkuranga ili wapatiwe jengo, nyumba ya ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, pia wapatiwe madrasa katika ardhi yao kubwa kama hii, lakini pia wameomba wapatiwe kisima kirefu ambacho kitatoa maji safi na salama biidhnillahi ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hapa Mkuranga kuna watu wengi sana na kuna Waislamu wengi sana, lakini bil asif shadid hawana mahali pa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wametufikia sisi na sisi tunakuleteni, tunakufikishieni ombi hili, tufanyie kazi pamoja ili mwisho tuwapatie ndugu zetu hawa wa Mkuranga jengo zuri ambalo wanaweza kufanyia ibada, lakini pia watoto wao na wakina mama wakubwa na wakina baba kupata mahali pa kujifundishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia mwisho wake kuwapatia kisima kirefu cha maji safi na salama. Ndugu yangu katika imani, gharama za kujenga msikiti hapa, kujenga masjid, jengo la kufanyia ibada na kujenga jengo la madrasa, yani shule ya kufundishia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwapatia maji wenyeji wa hapa, si pesa nyingi sana. Tumefanya hesabu kwa rial Omani ni kama 36,000 tu kupata msikiti na kupata jengo la madrasa na kuchimba kisima kirefu. Ndugu yangu katika imani, nikisema 36,000 si nyingi sana, zinaweza kuwa nyingi kwa mtu mmoja, lakini panapokosekana uwezekano wa mtu mmoja kufadhili majengo haya na kisima hiki, basi tumeonelea kwamba tuzigawe hizi pesa labda kwa watu 18 ambao wanaweza kulipa kila mmoja riali 2,000. Nafikiri 2,000 si pesa nyingi kwa mtu kutoa. Kwa hiyo sehemu moja ni 2,000, lakini mtu akitaka kutoa sehemu mbili basi anaweza kutoa riali 4,000. Ndugu yangu katika imani, karibu sana katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu anasema innama ya'muru masajid Allah min amana billahi wa rasulihi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika liyakunu min al-muhtadin. Sadaqallahu al-azim. Tukimbilieni mambo ya kheri kama haya, tuwapatie ndugu zetu wa hapa Mkuranga madrasa, jengo la msikiti na kisima. Karibu sana ndugu yangu katika mambo ya kheri. Mimi naitwa Said Al-Harthi, ni katika viongozi na wakurugenzi wa taasisi ya Taqwa Charitable Foundation. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum. Majina yangu naitwa Josephine Merikades Mchumi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kidubwa, kijiji Picha Ndege, kata yetu ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, Pwani. Nimesimama hapa kwa niaba ya serikali na Waislamu wenzangu wa kitongoji hiki cha Kidubwa kuomba ridhaa kwa shirika taasisi ya Attaqwa Foundation. Nathibitisha ili ni eneo halali la Masjid Heri kwa sababu nilisimamia kuanzia kununua mpaka kuandikishana na hatimiliki wanayo. Kwa hiyo hapa nimesimama mbele yenu kuomba msikiti, jengo la madrasa, jengo la mwalimu wa chuo na jengo muhimu sehemu ya kuoshea maiti. Huduma hizo nilizozitaja kwa eneo hili la Kidubwa hamna. Kwa hiyo tunapata tabu sana kutembea umbali wa kilomita 3 kufuata hizo huduma, aidha kuwakodi watu kufanya huduma majumbani au kumaliza hospitali. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmetusaidia eneo hili sana sana sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hija Omar Saidi. Kwa niaba ya Waislamu wenzangu wa kitongoji hichi, kitongoji hichi tuna changamoto mbalimbali, ikiwemo hii sehemu ya kuswalia, lakini mbali na hayo pia tuna changamoto za madrasa kwa ajili ya kusoma watoto. Kutokana na changamoto hizo, tunaomba kupitia taasisi ya Attaqwa Foundation tupate msaada wa kujengewa sehemu ya kuswalia, yani nikimaanisha masjid, kwa maana tunaamini taasisi ya Attaqwa Foundation ni Taasisi ambayo inajihusisha na masuala yote ya kheri, na kwa swala letu hili tunaamini kwamba tutapata msaada kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba ndugu zetu wapenda heri, wapenda ihsani, waweze kutusaidia kuhusiana na changamoto yetu hii ya kutujengea msikiti na madaris. Allah atawalipa kutokana na kheri hii. Na wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.